Fumau, mambo mazuri.
Naam habibi.
Sasa shehe, mwezi mtukufu unaweka kofia namna hivyo.
Alhamdulillah. Ukiona kofia kama hii, shekhe, kofia tarawehi.
Ndio inakaa hivyo?
Sasa wajua watu wa mambo wa pano wanavaaje? Kofia ikai hapa. Hapa.
Hiyo ndio sasa ukisujudu hapo itakuwaje?
Alhabibi King Puta yahe.
Sio ingushe.
Unasujudu. Yani unavaa hivi kwenye kuswali unaweka vizuri. Hoja leo sasa.
Inarudi vizuri. Tuambie namna ambavyo Geita leo wamekaza sana leo. Yaani wananchi kwa mbinde sana, dakika za mwisho ni kama mkashikilia bomba sasa nyie.
Za ndani nakupa, mdhamini wa Geita Gold ameandaa sherehe pale Serena Hotel kwa wachezaji wake, kwa sababu wamehimili mikito na wameona kwamba wao wana quality kuliko Madunduka.
Mioyo ni yaani wamepoteza mechi hapo wanaenda kusherehekea.
Kuna watu wanapigwa tano hapa shekhe. Madunduka walipigwa tano hapa Benjamin Mkapa, na hii Yanga watu wanapigwa tano hapa kila siku. Kipa wao kashapewa milioni 10 tayari.
Na nani?
Sina mdhamini wao kuzuia magoli. Sio mchezo.
Kajitahidi.
Hizo za ndani nakupa. Kwa hiyo mchezo wa leo sisi tumeumaliza kwa ajili ya kupasha. Kuna mashushushushu walitumwa kwa Mamelodi waje hapa watuchunguze. Afu amemkuta Gamondi naye ana akili, kawabadilishia kila kitu. Ndugu zangu, kumbe maforward wao wana plani ya kuja kumpita Gift Fred na kuja kukutana na Ibrahim Bacca.
Leo mahesabu anamuona 6 4 Dick Job.
Mama, Jobu kumbe huyu ndo anacheza kata. Tayari wanacheka.
Wanaona watasoma.
Tayari. Wakija wanakuta mashwa boy. Kama Aucho kapona karudi mzigoni. Kwa hiyo wameingia kwenye mfumo mpaka sasa hivi hao mashushu wa Mamelodi 0, Gamondi 5.
Lakini hiyo timu ambayo unasema imebadilishiwa imepata changamoto kwenye mechi na Geita.
Mimi sioni kama kuna changamoto. Tulikuwa hatutaki kucheza mechi yani ya kufocus sana ile. Tunajua tukitaka jambo letu tunalijua nadhani. Tumecheza tu mradi tumfunge, tutake tu pointi 3 za kujiweka vizuri, kwa sababu tungepoteza mchezo wa leo usingekuwa na maana mchezo wa Azam. Kwa hiyo tumeshinda, njoo uone magoli mengi sasa mchezo wa Azam.
Yaani mkazalisha magoli mengi kwenye mechi na Azam.
Basi
Kwa sababu gani?
Mputa ndo energy hapa na magoli hapa tunamwamishia Azam.
Mechi na Azam. Hivi unajua Azam ni miongoni mwa timu ambazo zimefunga magoli mengi, ukianza wewe anafuatia yeye.
Ni ndio huyo anayesumbua ligi kuu nzima peke yake. Yaani mkate mgumu peke yake Azam FC. Sijui Dunduka, Kolo Bwanji, Kolo, shughuli wao hawana.
Yaani nyie mniangalia kwenye ligi mpinzani wenu ni mmoja.
Azam basi ambaye tukimpita huyo basi akija Dunduka. Wewe Dunduka sasa hivi anatapatapa. Hujui kama kumbe naye ndo alikuwa ana mchokono wa Dube.
Si Azam amesema sio anamchokonoa, nyie mlikuwa mnatiatia maneno, wenzenu wametia hela bwana, mnatiatia maneno.
Taarifa Ndio maana nakwambiaje, sisi hatuna shida ya forward, hatumtaki Dube Mpumelelo.
Hamna mumtaki?
Kumbe wenzetu timu yao ya kuungaunga, timu ya majimaji hawajui wafanye nini.
Kwani usajili una hauruhusiwi?
Wanaanza kuchokonoa wachezaji kwenye mikataba yao. Wanachokonoa wachezaji kwenye mikataba yao. Sisi lini tumeenda kumchokonoa mchezaji kwenye mikataba? Imefika kipindi Benchika akakimbia asubuhi, mchana, jioni, karudi, karudi, karudi.
Kasharudi. Alienda kozi, kasharudi. Alienda kozi, kasharudi.
Karudi kwa sababu wamemlazimisha asubuhi, mchana, jioni anashindia mo extra.
Na kesho atakuwa hapa.
Ilifika kipindi aende kwanza akale vyakula vyake vizuri arudi Simba Sport Club. Si unanielewa? Nimetoka kwenye mfungo na kesho nafunga sijui cha 4.
Alafu bado unaongea uongo.
Uongo gani sasa? Anashindia mo extra.
Wakati wewe unazungumza hivyo kwamba mnakwenda kuzalisha magoli mengi kwenye mchezo na Azam. Sio naamini ni mechi ngumu sana, moja ya mechi nzuri sana kuitazama kwenye ligi kuu bara. Kipi kinakupeni nyie hiyo nguvu ya kusema tunakwenda kuzalisha magoli mengi katika mchezo huu tena mkubwa?
Aziz Ki yupo salama, Pacome yupo salama, Yao yupo salama. Kwa hiyo yani hatuna mashaka.
Walikuwepo hapa kwenye mechi na Geita.
Ndio. Sasa ndo maana sasa ndo walikuwa na kwani wameingia kutoka wapi?
Wamezalisha goli moja.
Alafu goli moja, unajua goli pia limetupatia pointi 3. Kwa hiyo Geita ni bora kwa sababu ukitaka kusema goli moja sio goli, kuna mtu alishindwa kuyazuia, Kolo Dunduka alipigwa 5.
Hivi kwa nini nyie kila mkitaja mnaunganisha na Simba? Mnaunganisha na Simba.
Ndo si ndo yeye ndo kelele nyingi, kwa hiyo lazima ndo kiunganishi chetu.
Ndio kiunganishi chenu.
Na mfano mzuri ni yeye. Kwa hiyo ina maana ulibwanji. Ina maana timu yoyote lazima akicheza na Yanga akitoka sare, da bora mimi. Simba je? Yes, ndo anajiita mkubwa.
Yani kwamba bora mimi ukiona Simba hajaweza.
Bora mimi, Sasa kwa hiyo sisi dabi yetu sasa hivi ni baki moja ya Azam FC. Basi.
Pengine Fumau, umelisikia hili, kocha wa Mamelodi Sundowns, Masandawana Brazilian, kwamba haifahamu Young Africans.
Haifahamu?
Young Africans, hujaisikia?
Anaifahamu, labda umesikiza maongezi vibaya. Anaifahamu Dar es Salaam Young Africans na anajua kwamba tupo vizuri. Akimaliza michezo yake ataanza kutufuatilia vizuri, atakufuatilia kiundani yani. Hajatufuatilia kiundani, lakini ataiona shughuli. Kwa nini hakutufuatilia mapema?
Kwa namna ambavyo mnakwenda kucheza dhidi ya Masandawana. Hivi mlivyoiona ile wakati draw ina pepe pepe pepe, kitu kimeangukia hapa papa, mnakutana njano kwa njano hapo.
Mimi nilifurahi mpaka nimecheka.
Ikawaje?
Kwanza kitu kimoja. Nilifurahi mpaka nimecheka, nimelia mpaka nimecheka. Sawa? Unajua ukiwa na furaha bwana.
Vinazidi.
Katika hatua zote zilizopangwa, yani draw iliyopangwa, mechi kubwa ni mechi inayotolewa macho ni Mamelodi Sundowns, nisikilize, Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans ndio mechi kubwa barani Afrika zitakazopigwa mbili, home and away.
Mechi nyingi za robo finali.
Kwa nini Makolo Madunduka kila wakitaja hawataji mechi yao, wanatutajia sisi? Wanajua wao tayari mwaka robo washatoka, hawezi kutoboa sehemu yoyote.
Na wanaona nyie pia hamtoboi.
Sisi tunatoboa, ndo wao wanatuangalia sisi, Yanga atapita na huyu Yanga unajua anaweza kupita. Ndio maana muda wote anaizungumzia mechi yetu. Kwa nini Al Ahly akishafika hatua robo finali anakuwa Man City mtupu?
Kwani Mamelodi hawezi kwa hivyo?
Nani Mamelodi? Hawezi kuwa hivyo.
Mamelodi hawezi kubadilika.
Hawezi kubadilika.
Amechukua FA
Atasumbua hatua ndogo ndogo. Sawa, amechukua, atasumbua hatua ndogo ndogo, hatua kubwa kule atoboi ndugu yangu.
Kwa hiyo nyie njia nyeupe.
Si njia nyeupe hii hapa. Mamelodi anapigwa hapa, anaenda kupigwa kwake.
Shukrani bwana.
Asante sana.